Mashabiki wawili nchini Korea walipwa fidia kutokana na Cristiano Ronaldo kushindwa kucheza katika mchezo wa kirafiki. Karibu sana kwenye Sports Updates. Mimi naitwa Idi Mula na hii ni SamMisago TV. Mashabiki wawili wa Korea Kusini wamelipwa fidia ya paundi 240 kila mmoja baada ya Cristiano Ronaldo kushindwa kucheza katika mechi ya kirafiki ya Juventus dhidi ya mastaa wa ligi kuu ya Korea Kusini iliyopigwa katika mji mkuu wa Korea Kusini, Seoul, Julai mwaka jana. Waandaaji wa mechi ambao ni kampuni ya The Faster Inc. katika matangazo ya kuelekea mechi hiyo walisema kuwa Ronaldo atacheza walau dakika 45, lakini mwishowe mchezaji huyo aliishia kukaa benchi tu, Juventus wakidai kuwa alikuwa ana matatizo ya misuli. Tiketi zote 65,000 kwa ajili ya mechi hiyo ziliisha ndani ya dakika zisizozidi 3 kufuatia Ronaldo kutangazwa kuwa atacheza katika mechi hiyo. Kwa mujibu wa shirika la kimataifa la habari Reuters, mahakama ya wilaya huko Incheon, Seoul imeagiza kampuni ya The Faster kuwalipa mashabiki hao jumla ya paundi 240 sawa na shilingi 700,000 za Kitanzania kwa kila mmoja wao, ambapo paundi 46 zitakuwa kwa ajili ya tiketi na paundi 194 kwa usumbufu wa kiakili. Mwanasheria Kim Min-ki ambaye alikuwa akisimamia kesi hizo amesema kuwa kuna kesi nyingine 87 kama hizo kuhusiana na mechi hiyo. Sasa tusubiri tuone, je, faini litaendelea kupigwa kwa kampuni ya The Faster Inc baada ya kuandaa mechi hiyo? Endelea tu kubaki nasi ili kuweza kufahamu zaidi. Hiyo ni kesi moja tayari imekwisha amuliwa, kwa hiyo kuna kesi nyingine 87 kuhusiana na mechi hiyo. Hakikisha unaendelea tu kubaki nasi katika vyanzo vyetu vya habari ili kuweza kufahamu zaidi. Hizi ni Sports Updates, nguvu kubwa kutoka kwao MBet ambao ni nyumba ya mabingwa. Hakikisha unatandika jamvi lako kwa umakini kabisa ili kuweza kuwa bingwa, kwa sababu MBet ni nyumba ya mabingwa. Lakini pia tuko nao DStv wanakwambia tia kitu upate vitu bwana. Ukinunua kifurushi cha family basi moja kwa moja unapandishwa kwenda kifurushi cha compact, lakini hivyo hivyo ukinunua kifurushi cha compact unapandishwa mpaka kifurushi cha compact plus. Hakikisha unalipia na DStv kwa sababu wanakwambia tia kitu upate vitu. Hii ni SamMisago TV, mimi naitwa Idi Mula. Go